Tujachambua magazeti, hebu soma kichwa cha Taifa Leo.
Inakera, inachosha.
Just read. Soma kichwa cha Taifa Leo.
Nipatie Taifa Leo hiyo pale.
Soma kichwa cha Taifa Leo.
Taifa Leo. Taifa Leo inasema ni kubaya 2022.
Rudia tena.
Ni kubaya 2022.
Ukweli huwa tunasema mzaha mzaha uishie usaha.
Fujo za tawala chaguzi ndogo, hali inayoashiria uchaguzi mkuu hautakuwa shwari.
Kuna mambo tumekuwa tukikemea hapa, lakini ukiongea utaambiwa we kibaraka wa Uhuru, ukiongea leo we ni kibaraka wa Raila, ukiongea kesho we ni kibaraka wa Ruto.
Kibaraka wa Ruto.
Hakuna mtu anayetaka kuambiwa ukweli, lakini tuseme ukweli tu kama taifa, tuseme tu ukweli kama taifa.
Hatupo vizuri. Hatupo vizuri.
Tusipoziba ufa tutajenga ukuta 2022.
Si vizuri hata kidogo. Yaani nilichoka tea, inaumiza, inakera, inakwaza, inachukiza, inaudhi.
Just a by election. Just a by election.
Ni vibaya.
Yaani uchaguzi wa MCA.
Ah, no. Hapana bana, tusidanganyane.
Ai.
Nikakaa nikakumbuka kuna mtu aliniuliza swali, Melody, hawa viongozi wakuu ambao tutawaita godfathers kisiasa, hawa godfathers kisiasa walikuwa wameketi wakaona wale their agents wanachokifanya?
Are you asking? Si wanajua?
Walikuwa sehemu wakaona kwamba huyu ni mtu wake na huyu ni mtu wake na huyu ni mtu wake anafanya nini?
Ai, si wanaona na wanajua.
Hawezi chukua simu wakapiga.
Rais Uhuru Kenyatta anajua kile kitu kinafanyika Jubilee. Raila Odinga anajua kile kitu kinafanyika kwenye chama chake cha ODM. Musalia Mudavadi anajua kile kinafanyika ANC, Weta, Ford Kenya.
ANC, Ford Kenya.
Now japo kwamba Deputy President William Ruto hajasema waziwazi yeye ndio kiongozi wa UDA, lakini wengi wanamhusisha wale wandani wake, wengi tumeona ndani ya UDA.
Kwa hiyo walikaa wakaona tu
Kwa hivyo anajua kile ambacho kinaendelea.
kinaendelea ndani ya
So okay, top leadership ya hii country, are you happy mlipoona jana na mnatuambia BBI inaunganisha taifa, building bridges, kwamba tena baada ya uchaguzi hatutaona?
inafanya nini?
Are we sure?
Hatutaona, tunaona saizi kwa chaguzi ndogo fujo na vurugu ni kama zile.
Are we sure? Are we sure?
Ah, inahuzunisha.
We need to be assured.
It's wrong.
Yeah. We need reassurance.
Na Wakenya wapiga kura.
Yeah.
Wakenya wapiga kura. Kila siku tunasema hapa, wacheni kutumika vibaya. Mnatakaje? Mbona bado kila siku mnaruhusu kutumika vibaya? Si vizuri.
Anyway, cha kimsingi ni kwamba no, hatuwezi.
Hatuwezi ruhusu, si vizuri.
Chaguzi ndogo tu zinafanya nchi inasimama. And then maafisa wa usalama, I think huwa wanaitwa maafisa wa usalama. They are supposed to, yani kuhakikisha kuna usalama, sio kuzorotesha usalama. I think kuna uwezekano kwamba things can be done better. Hata maafisa wetu wa usalama, pia nao huwa wanaenda mahali inakuwa moa, yani inakuwa shida zaidi kuliko vile ilikuwa. We also, wao lazima wawe macho, because I think huwa wako na intelligence, Melody, hata kabla huo uchaguzi they know.
Yes. Yeah.
Matungu tulikuwa tunajua.
Wanajua hotspots ziko wapi, wanajua watajiweka vipi, watajiposition vipi kuzuia in case of anything.
Yeah. Anyway.
Lakini tulichokiona jana kama taifa ni aibu na ni kero na kinaudhi na kinachosha kwa viongozi wakuu, hao ma godfathers wa kisiasa. You really have to call your houses in order.